She says my love is original.
Mwana HAS_BILLION Mbosso ameachia wimbo wake ambao unaenda kwa jina la Kiss Me Official Music Video, na of course amewachia una lisali moja sasa hivi umetimiza. Tokea nimeutazama mimi ulikuwa una dakika 18, sasa hivi una lisali moja. Nahitaji twende tukauchambue, tufanyie reaction kidogo na tuweze kuona watu wanasemaje kulingana na kile ambacho ameweza kukifanya. And I guess utakuwa ni sehemu ya watu ambao pia utaweza kujumuika na mimi mwanzo hadi mwisho, na tutatazama kila kitu ambacho huu wimbo umeweza kucontain. So stay.
Yeah. She says my love is original.
Hey, wimbo unaanza na logo ya WCB, then Mbosso kama kawaida na mrembo akiwa anaanika nguo. I don't wanna say anything, tutazame. Original. Digital. Bwana, wanamwita mzee wa mahaba Mbosso. Bwana, umeona namna ambavyo Mbosso amefanya na mrembo pale kwenye Kiss Me Baby. Ngoja tuparudia tena tupaone hapa. Hey! Noma sana. Eh? Yeah. Hey. Nobody's on. Kaunyagoni. Wey! Alafu Mbosso siku hizi naona kuna movement fulani hivi za Diamond Platnumz zinaziona ndani. Let's go. Kuna hiki kitu hapa nimekiona, hebu turudie. You see? That is Mbosso. Kibaba Johnny. Bwana, wimbo ni mzuri. I just loved the song. Wimbo ni mzuri kiukweli. Cool. Anasema sijui koroge hapa. Yeah. Sawa. Eh, bwana, his movement ndio kitu kipya sana. Hebu tutazame wote mwana HAS_BILLION, his movement. Noma sana, noma sana. Du. Bwana, ni noma sana. Wasafi. Mbosso amemaliza kama hivyo mwana HAS_BILLION, raundi yetu ya kwanza kabisa kuweza kusikiliza wimbo wote. Nadhani tumepata nafasi sana kuweza kusikiliza wimbo. Una dakika 2 na sekunde 27. Moja kati ya nyimbo ambazo of course zimetoka zina risari moja zinasoma hapa, labda niseme ni refresh tena tuweze kuona. Najua pia mwana HAS_BILLION anaona hii refreshment. Yeah, tukiwa tuna refresh kuweza kuona unasomaje. Umeongezeka kidogo. Pale ulikuwa unasoma 33,000, sasa hivi unasoma 37,000 ndani ya risari moja. So ni moja kati ya nyimbo ambazo zimependwa, lakini pia huu huenda ikawa ni moja kati ya ngoma za Mbosso kupendwa kuliko maelezo, kwa sababu una dislike chache sana. Twende tu react, tuangalie, then tuchambue, tuone mwisho wa siku Mbosso ni kitu gani exclusive ambacho anacho kwenye huu wimbo. So here we go. Vile unaanza na Mbosso kama ambavyo mwanaazimio unaweza kuwa unaona eh. Lakini pia Anaonekana Mbosso pamoja na mrembo akiwa ameenda kwa ajili ya kuanika nguo na vitu vingine, na director na editor wa hii video ametumia creativity moja kubwa sana. Naona vile unaanza tu yale maneno, akawa ametumia maneno haya hapa ambayo mnaweza mkawa mnayaona ya Kiss Me. Ni maneno ambayo yameandikwa, lakini pia ametumia spelling fulani hivi very creative, nadhani pia mtayaona. Unaweza ukaona hapa Mbosso Kiss Me. Unaweza kuona neno Mbosso o zote zimegeuka kuwa mdomo eh. So it's something very creative, nadhani pia hatujazoea kuweza ukiona. Lakini pia Kiss Me ni Kiss Me ya kawaida, lakini kwa chini ameongeza kaneno ka mdomo, love kiss. Noma sana. Then anaendelea original bwana eh. Aha. Nadhani tunaangalia wote hii video eh. Sawa. Yes, kuna hii part mwanzoni nilistopisha ili tuiangalie, sema ambayo Mbosso akisema kiss me baby mwa mwa. Mbosso pia anakuwa anampelekea mrembo zile kiss, mpaka nikawa najiuliza vipi bana, man anayemiliki huyu mrembo ambaye anadate naye vipi, anaona vipi akiangalia? Sema ndo kazi wenzetu. Hii location umeiona vizuri, ni location fulani hivi ambayo imetawaliwa na minazi. Yaani wamerekebisha vizuri minazi ikawa inaonekana kwa chini tu, hatuoni kwa juu, lakini inaonekana location hii ni kama vile ukanda wa pwani ama Zanzibar. Location kwa sababu bado hajatuambia, lakini kama ukanda fulani hivi wa pwani pwani hivi Zanzibar, Tanga Tanga, ni sehemu ambapo minazi inaota sana, ndio sehemu ambayo inaonekana hapa. Leko. This is Mbosso. Yeah.
Kwenye mama uko peke yako, baby nobody's on.
Nobody's on it.
Nikuite sweetie au mwani kaunyagoni,
Eh bwana.
tucheze mtako kibaba baba John.
Umetazama hizi movement ambazo Mbosso anazifanya kwenye hii shoot. Kwenye hii verse hapa, namna ambavyo Mbosso ana move, mwanzoni nilisema kwamba ni kama vile inaendana na Diamond Platnumz, lakini tunafahamu kwamba Mbosso ni sehemu mojawapo ya WCB na ni moja kati ya watu ambao wana karibu na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo kama vile anavichukua hivi, movement za mikono, movement za kichwa, miguu, lakini Mbosso is very classic right now. Yani ametisha kwenye hilo. Kibaba John, hii hujizuiagi kuimba. Hey. Hey. Eh bwana, Mbosso niseme tu ni moja ya waimbaji wazuri sana kwenye hiki ambacho nakiona hapa. The song is good. Sawa. Sawa. Bwana, nadhani mwanazuoni wote tumepata nafasi, najikuta na spend muda mwingi sana kuweza kuicheza, lakini kikubwa zaidi ni kwamba wimbo wa Mbosso umetengenezwa chini ya usimamizi wa Ayoliza, lakini pia aliyeweza kushuti director ambaye ameweza kuhusika na vitu vyote hivi anafahamika kwa jina la Director Ken. I guess Mwana HAS_BILLION unamfahamu vizuri Director Ken. Lakini pia wimbo umetoka ukiwa na urefu wa dakika 2 na sekunde 27 kama ambavyo unaweza pia ukawa unaona, Unaenda kwa jina la Kiss Me Official Music Video, lakini pia umepata watu wengi sana ambao wameweza kupenda kwa sababu una likes 4100 na dislike 92. Unaweza kaona umependwa zaidi kuliko kawaida. Lakini pia mwana HAS_BILLION ni kwamba wimbo huu ni sehemu mojawapo ya nyimbo ambazo zinaonesha kabisa zina mashabiki wengi. Una comment zaidi ya 777, na nikijaribu kusoma pia baadhi ya vitu ambavyo hapa vimeandikwa, kwa mfano Daima Kiganjana anasema wa kwanza naomba like kwa WCB Koroga ikiwa ndani. Ameandika hivyo. One of the most hard working artists under Wasafi label. Hope one day HBD ijipe. Mbosso is one of the most hard work in Wasafi recording label and I hope one day this ijipe. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuandikwa na moja kati ya mashabiki wa Mbosso, lakini pia ni moja kati ya kitu ambacho nimekiona. Mwana HAS_BILLION ni kusisitiza kwamba wimbo umetoka, kama hujautazama unaweza kupata time ya kuweza pia kwenda kutazama, kuangalia YouTube kwenye akaunti ya Mbosso. Lakini we share the good love, lakini pia the good music kama hivi, na huo ndo wimbo wa Mbosso. Hey! Noma.